Hali ndani ya klabu ya soka ya Simba ya jijini Dar es Salaam inaonekana kuendelea kuwa si shwari kufuatia wapenzi na mashabiki wa wekundu hao wa Msimbazi Simba kuwataka viongozi wa juu wa klabu hiyo kutoka hadharani kuzungumzia mustakabali wa timu hiyo inayoonekana kuweweseka hivi sasa, hasa kutokana na matokeo yasiyokuwa ya kuridhisha ambayo imekuwa ikiyapata timu hiyo na hivyo kuzua maumivu miongoni mwa wapenzi na mashabiki wa timu hiyo ukongwe barani Afrika. Shinikizo la mashabiki wa timu hiyo limezidi kupanda juu muda mfupi tu mara baada ya klabu hiyo kuchapisha video katika ukurasa wake wa Instagram ikiwatumia wachezaji ikiwemo Kibu Denis kuomba radhi wapenzi na mashabiki wa Simba kufuatia matokeo yasiyokuwa ya kuridhisha inayoyapata timu hiyo hivi sasa.
Kwa majina naitwa Kibu Denis Prosper. Nitangulize pole sana kwa mashabiki wetu wote na wapenzi wote wa timu yetu pendwa ya Simba Sport Club. Kwanza nianze kusema kwamba katika michezo mitatu ambayo tumecheza, kiukweli hatujafanya vizuri. Michezo yote mitatu kweli tumepoteza, ni kitu ambacho kinatuathiri sana sisi wachezaji, kimetuumiza sana pia familia zetu, hata wapenzi pia na mashabiki wote wa Simba Sport hamjapendezwa na matokeo haya kwa sababu sio kawaida. Pia hata na viongozi kweli hawajapendezwa na matokeo haya, lakini niwaombe kwamba bado muendelee kutuamini, muweze kutupa morali, muweze kuwa na sisi katika kipindi hichi kigumu, kwa sababu bila nyie hatuwezi kufanya chochote. Tunaamini bado mnaipenda timu yenu, bado mnatuamini. Kwa hiyo tunawaombeni kwamba kwa kipindi hichi tuweze kuwa pamoja ili tuweze kuendelea kupambana. Kawaida kwenye maisha huwezi ukawa na nyakati nzuri kila siku, lazima utapitia misukosuko, na siku zote kitu kizuri kikipitia kwenye mambo magumu alafu kikafanikisha tena kujitoa kwenye huo ugumu, ndipo kitaonekana kwamba hiki kitu ni kizuri. Na niwaombe mashabiki zetu kwenye kipindi hiki, lazima tuwe pamoja, tuungane. Timu yetu ina wachezaji wakubwa, timu yetu ni timu kubwa Afrika. Naamini kwamba kwa umoja ambao nawaombeni mashabiki zetu, wapenzi wetu wote wa Simba Sport ambao bado naombeni, yani muweze kutupa sisi hamasa, muweze kuwa na sisi pamoja kwa kipindi hiki ambacho tunapitia. Kweli sio kipindi kizuri, ni kipindi kibaya sana, lakini kwa umoja wenu, umoja wetu sisi wachezaji pamoja na viongozi wetu, nafikiri itaweza kufanikisha kuweza kutimiza malengo yetu msimu huu, kwa sababu safari bado ni ndefu. Na ukiangalia hata kwenye Champions League msimu ulioisha tulianza vibaya, tulianza kupoteza mechi mbili away na nyumbani moja, lakini kwa umoja wetu na nguvu zenu nyewe mashabiki ziliweza kusababisha tukasimama tena na kuweza qualify kuingia raundi ya robo finali.
Hatua hiyo ya klabu ya Simba kuwatumia wachezaji wake kuwaomba radhi wana Simba imeonekana kuwachefua wapenzi na mashabiki wa wekundu hao, huku wakisema kuwa viongozi wa juu wa timu hiyo akiwemo mwenyekiti wake Try Again wanacheza na mindset za mashabiki badala ya wao kutoka hadharani kuzungumzia mustakabali wa mnyama Simba, na hivyo kuibua maoni mchanganyiko katika mtandao wa Instagram. Miongoni mwa watu waliotoa maoni yao, huyu anaitwa Emma Christiza. Yeye kaandika hivi: hii ingekuwa la maana kama angeanza Mangungu na jaribu tena, akimaanisha try again. Lakini vile vile kuna huyu anaitwa Lazi Bwana. Yeye kaandika hivi: Kibu nenda ukalale, try na Mangungu wako wapi? Ndio tunawataka. Maoni mengine yametoka kwake Samuel Panga. Yeye kaandika, viongozi wajanja sana, wanacheza na mindset za mashabiki, wameamua wamtumie mchezaji ambaye kidogo ana afadhali. Ni maoni ya moja ya shabiki huyo anaitwa Samuel Panga. Lakini maoni mengine vile vile yanatoka kwake Johnny Kokolo. Yeye kaandika hivi: huyu ndiye mchezaji pekee kwenye timu yetu, wengine wote wakamatwe kwa kesi ya uzurulaji uwanjani. Maoni hayo katika mtandao wa Instagram kufuatia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuwatumia wachezaji wake kuweza kuomba radhi kwa wapenzi na mashabiki, hasa kupitia kipindi hiki ambayo klabu hiyo inapitia hivi sasa kwa kutokupata matokeo yasiyokuwa ya kuridhisha. Na maoni mengine yanatoka kwake huyu anaitwa Cox Dawa Yao. Yeye kaandika hivi: Kibu sikia, mwambie Mo awape cherehani mkabane jeans Kariakoo, mechi zilizobaki tunamwachia Mungu. Vile vile maoni mengine yanatoka kwake Zebaba Lao. Yeye kaandika, mliosikiliza kasemaje? Nauliza hivyo, ni maoni hayo katika mtandao wa Instagram. Na mwingine anaitwa Nyaki TZA. Yeye kaandika hivi: Kibu tuache, wewe hauhusiki kwa lolote, umecheza vizuri sana mechi zote, tuache.
Maoni mengine yanatoka kwake Vunja Bei Kariakoo, kaandika hivi: kwa hiyo Kibu ndo amekuwa kipenzi cha wanasimba? Kauliza hivyo afu kaweka emoji ama alama za kucheka. Lakini maoni mengine yanatoka kwake huyu anaitwa Elidiva Simba, kaandika yani huyu ndo abaki, wengine wote wapite hivi. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na kinachoendelea ndani ya klabu ya Simba hivi sasa? Dondosha komenti yako hapo chini katika sehemu ya ujumbe. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, like, share, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.